Mama, una hakika mimi nimemtukana tena pale sijakusikia wakati mimi nilikuwepo ndani nimelala, alafu naambia eti mimi nimemtukana mama, labda wewe umemtukana ndio unaenda, alafu unajitia unaenda kulala ndani unalala. Wewe ndio umtukana mama. Wewe hapo, wewe yule ni mama yetu, hatakiwi kutukana. Kama mimi nimemtukana, mbona mimi umenikuta ndani nimelala alafu unasema nimemtukana? Wewe ndio ulomtukana. Wewe umemtukana alafu ukakimbia ndani kujifanya umelala. Una hakika mimi nimekimbia? Ndio. Sipendi sana. Mama yetu wote ule, alafu unamtukana. Asingekuzaa ungefanya nini?
Fanya pita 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 kitu gani? Mwenda wazimu mbavu kabisa. Niache. Wewe unajifanya jeuri, si ndio?
Sijui vita mama yangu.
Niache mimi. Toa mikono.
Wewe sio vita za mama yangu.
Afu mtoto alisikii.
Napenda muelewe kwamba hawa ni watoto wetu na hichi ndio kipaji ambacho wako nacho. Nataka muwasaidie. Ni wasanii ambao bado ni wadogo, kwa wanaomba msaada kwenu. Tupo Global TV hapa kuja kujitambulisha kwamba tupo na sisi kampuni ya Omar Yusuf Pictures. Tunahitaji msaada wenu. Hawa watoto kwanza niseme kwamba wamezaliwa na vipaji, kwa sababu ndani ya miaka midogo tu, kwanza miaka 3 basi tayari walishaanza kuonyesha ubora, walishaanza kuonyesha kipaji ambacho watu wako nacho ndani ya nyoyo. Kwa hiyo kama mtu ameonyesha kipaji, mtafutie nafasi ya aina mbili, mtafutie nafasi ya masomo, mtafutie nafasi ya kipaji ambacho aliko nacho, kwa sababu huyu ni binadamu, huwezi kujua kipi ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake. Hatukuweza kusema kwamba watoto na vipaji tuache tusome kwanza. Kipaji anaenda nacho, sawa, na elimu anaenda nayo kama kawaida. Mimi kama mwalimu nasimamia, najitahidi kwamba wasonge mbele kimasomo na wasonge mbele kimasuala ya sanaa. Hatuwezi kuwaacha katika hayo. Kwa jina naitwa Omar Kombo, niko katika TV ya Global hapa nikiambatana na wasanii wenzangu tunaotoka katika kampuni ya Omar Yusuf Picture.
Kwa jina naitwa Aklana John Komba. Jina la sanaa wananiita Nyambangwa.
Kwa jina naitwa Sofia Suleiman, kwa jina la sanaa naitwa kama Mama Mkenya, Bimbodze, hiyo ndio inanilisha.
Kampuni ya Omar Yusuf Picture tupo Bagamoyo. Ni jamaa ambaye anaitwa Omar Wali ambaye alitukusanya sisi vijana kwa ajili ya kutengeneza movie. Yeye ndo director wetu. Yaani yeye ndo kila kitu kwetu, sawa? Kakutana na mimi, mimi naitwa Omar Kombo, yeye anaitwa Omar Wali, sawa? Pamoja na watoto wake huyu Murshid Omar pamoja na Samiri Omar ambao tupo nao watoto nao tunafanya nao kazi wote. Yeah. Pamoja na mama. Mama huyu kama ni mama mlezi naye. Sisi kama kundi kwamba mtu akihitaji kujiunga katika hii kundi letu sisi au kampuni yetu ya Omar Yusuf Picture, anakutana na mimi, nampa maelezo au mfumo mzima wa sisi tunavyofanya, tunavyohitaji. Afika pale akikubaliana na sisi ambao tunahitaji, basi tunampokelea. Kama mama hapa ni mtu ambaye anapenda sanaa sana, atajieleza yeye mwenyewe kiufupi kwamba yeye alifikaje kwetu.
Mimi napenda sanaa, naipenda sana sanaa. Mimi ni na kazi nyingine kama kazi kujitafutia riziki, lakini niliwaona wanashuti nikapenda. Nilipofika pale nikamwambia mimi napenda. Sisi hatuna kipato, nikamwambia nitajaribu hivyo hivyo. Nilivyoingia, kaambiwa toa mchango kwa sababu hawana hela. Tukatoa mchango, nikaendelea na sanaa, tukaanza kushuti. Tumeshuti movie kama 5 hivi na sijakosea. Naipenda lakini ni vile hicho kipato akija changanya, lakini sanaa naipenda sana. Mimi kama mama mlezi wa kikundi, la kwanza kukija pale kama mabinti, umenielewa? Hilo naanza kuwaeleza mlikotoka nyumbani, familia, alafu mavazi. Unajua kuna kama mavazi kwenye movie. Umenielewa? Kwa sababu sisi ni Waafrika. Kama ni movie ya kacha, tunataka yani tuvae vile kikacha.
Kama imebeba Kiswahili, unajua kuna vitu movie inaenda mara tatu. Kuna kuwa ni ya high class tofauti, ya Kiswahili alafu na ya sisi kacha kabisa. Hasa huwa napenda mtu avae asiwe ile wazi kabisa, tunaeleza kwa sababu tubebe kweli Uafrika wetu na Utanzania. Langu ni hilo.
Niache mimi. Toa mikono.
Wewe mtoto sio picha za mama.
Afu mtoto alisikili.
Mimi kama binti na kama mama, sanaa naipenda. Japokuwa changamoto nakutana nazo. Wengine hawakuelewi kabisa, ni kumwambia mtu mimi ni msanii, naigiza, nafanya maigizo, mtu anakuwa hakuelewi. Kila mtu anatafsiri kwa namna anavyojua yeye. Kwa sababu inaonekana kwamba sanaa ni uhuni. Kila mtu anaona vile anavyoona yeye. Lakini nikizungumzia mimi binafsi, sanaa ni choice yangu. Yaani ni chaguo la moyo wangu. Tuseme ni naona ni kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo najisikia amani, najisikia furaha, naona kama natimiza ndoto zangu kufanya sanaa. Kwa hiyo mimi sitafsiri kama hivyo wanatafsiri watu. Ila tena nataka nijaribu kunyoosha hapo wanaoamini kwamba sanaa ni uhuni. Sanaa sio uhuni, sanaa ni kipaji.
Mtu ashakufa mnang'ang'ania pita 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 kitu gani? Mwenda wazimu mbavu kabisa. Niache. Wewe unajifanya jeuri, si ndio?
Sio picha za mama.
Niache mimi. Toa mikono.
Wewe mtoto sio picha za mama.
Afu mtoto alisikili. Bala zuri wewe.
Mdogo wangu kafanya nini? Mbona mkanyaga?
Niacheni.
Mimi kama mimi sisi kama kundi tumefanya movie hazipungui 6 na zimeingia Kariakoo hapo, lakini kiukweli kwamba mafanikio ni madogo sana, kwa sababu utafanya movie 800,000 milioni, unafika pale unaambiwa unapewa 300,000. 300,000 hiyo unapewa nusu nusu. Kiukweli kwamba ni kitu ambacho kwa msanii aliokuwa na roho ndogo, aliokuwa sanaa haiko kwenye damu, anaweza akaacha sanaa kabisa. Lakini sisi sanaa tunaipenda kwa sababu sanaa tunaelimisha jamii, tunaelimisha kiumma kabisa. Sawa? Kwa siwezi kuacha sanaa kwa sababu yapo. Nitakwenda na mifumo ya kisanaa inavyokwenda mpaka tufikie hatua iliyokuwa sahihi kabisa. Katika upokeaji wa movie hizi kuna utofauti. Watu sana wameingia kwenye series. Sawa? Series za wenzetu zimewatoa watu katika uangaliaji wa movie zetu za Tanzania. Lakini na sisi tunatakiwa tubadilike. Na sisi tunatakiwa tubadilike kupitia hicho. Kwamba tutengeneze movie zilizokuwa zina utofauti na movie ambazo zilifanywa au tulifanya kipindi cha zamani. Sasa hivi twende na movie ambazo kwa sasa hivi ndio zinazohitajika. Na sisi tunajitahidi kwenda kiutofauti, kwa maana sisi tumeingia kwenye series sasa. Kuna kazi yetu inaitwa Dhana ambayo tayari tulishaimaliza kuishuti, na kuna kazi ambayo inaitwa Taa ya Ajabu ambayo kwa sasa hivi nayo tunaendelea kuedit. Ishaeditiwa na kuna baadhi ya sehemu ishaanza kuonekana onekana kidogo. Na kuna kazi ambayo tushaiandaa inaitwa Mrembo wa Kijiji, wakae tayari nayo itaonekana. Kwa hiyo na sisi tunaenda kiutofauti. Hizo ni series nilizozitaja tatu hizo. Kwa maana moja ilishamaliza na pili ilishamaliziwa kushutiwa na editiwa, na nyingine iko katika kutaka kushutiwa tena. Tunaenda kitofauti na sisi. Zisubirieni hizo.
Asante sana. Mimi kama mama, kwanza napenda sana sanaa na watoto, nazungumzia kuhusu watoto. Kwa sababu wanasoma na wanaenda madrasa. Umenielewa? Wakitoka shule wanatoka saa 5, madrasa wanaenda saa 10, lakini kwenye sanaa huwa ni Jumamosi na Jumapili ndio wanakuja kwenye kikundi. Kwa sababu tuna imani si kwa eti tumeweka kwenye sanaa hii sanaa ndio itakuwa ndo maisha yao, hapana. Wana vipaji vingine, elimu, madra, dini ni kitu cha muhimu.
Mletea letea gumvi. Mtu ashakufa mnang'ang'ania pita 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 kitu gani? Mwenda wazimu mbavu kabisa.
Mimi kama mama, changamoto ya kwanza kama mabinti, kwa sababu mabinti kweli mtu akienda kwenye sanaa inaambiwa ni uhuni. Wacha mabinti, hata mimi mama, kwa sababu mimi ni mtu kwenye ndoa sahihi na miaka 24 na imani nasema Mwenyezi Mungu anijalie afe nimzike ama nife anizike. Na watoto wengine wako chuo. Kitu cha kusema, mi napenda watu watuheshimu, watupende, na wale wenzetu tuliowakuta kwenye sanaa Bongo Movie, wale walioonyesha njia, kwa sababu wao walikata njia, sisi tuna watupende, wasitudharau, kwa sababu kuna wengine wanasema chipkizi wanaharibu ama chipkizi hawana, yani watupende. Wakitupenda sisi ndo pia na sisi nasi tutawafata, watusaidie mawazo. Yani mimi langu naomba tupendane, na serikali pia itusaidie kama kwenye malipo yawekwe malipo, na mwenye kipato hiki kionekane kipato hiki malipo, lakini tusibanwe sana kwa sababu tunasomesha na kina mama kama waume zetu vipato chao kidogo, na sisi tunataka watoto wetu wasome waishi maisha mazuri. Mimi naomba kwa hilo tu.
Mimi kama mimi, kimahitaji yetu kiuchumi, nipo kwenye sanaa lakini na kazi nyingine binafsi. Maana nizungumzie kiuchumi. Na kazi nyingine binafsi ambayo inasababisha naishi mimi na familia yangu. Lakini kisanaa bado mafanikio hayajaingia. Kwa yule yoyote ambaye atasema kwamba anakuja kwenye kundi letu au kampuni yetu ya Omary Yusuf Picture, basi mafanikio hayajaingia. Tunajitolea kwamba kama unavyotuona tupo Global TV hapa kukwambia wewe mwangaliaji utusaidie kama ulivyotusaidia hawa tukafika hapa, kwamba sisi mapato hatujafanikiwa bado, ni wasanii ambao ni wadogo. Kwa hiyo kiuchumi kwamba bado mambo ya movie hizi tulizokuwa nazo bado hatujapata kimapato. Usije ukaja kwetu sisi ukasema kwamba tutakupa hela. Kilichokuwepo pale ndicho ambacho tuko nacho sisi. Tukilala njaa tunalala njaa na wewe. Tukila tunakula na wewe ambaye unakuja. Kwa kama kuna mtu ambaye atapenda kuwepo sisi au kutusaidia, milango iko wazi. Hatuwezi kukataa. Kiuchumi kabisa kwamba bado siwezi kusema kwamba tunaingiza mihela, tunaingiza nini, kwamba hapo bado. Mimi nafanya kazi ya sanaa lakini na kazi yangu binafsi ambayo naishi na familia yangu. Kwa hilo
Nikuone unarusha miguu yako kulala humu ndani. Umeelewa eh? Huyu mama yako alokufa ndio kutafutia kwa kulala. Umenielewa eh?
sisi kama sisi kampuni ya Omary Yusuf Picture hatujawahi kukaa chini tukaangalia kazi yoyote ambayo ipo nje ya nchi yetu au kazi ya mtu yoyote tukaandika. Tunakaa sisi kama sisi watu 10, tunatengeneza kisa, tunatengeneza story, tunatengeneza script, tuna shoot. Na yupo jamaa mwingine hapa ambaye anatoa story zake ambazo anatunga yeye mwenyewe, anaitwa Alex wa Milazo King. Kama ataangalia hapa atajua kwamba tunamtajia kwamba ametupa story au anatupa story, tunazifanyia kazi, tuna shoot. Sasa kama ana copy kwenye ma TV kwenye nini ni yeye, lakini sisi ametuletea kwamba story nimeandika kwa mkono wangu hii hapa. Sisi ndo tunafanya. Hatuwezi copy kazi ya mtu yoyote afu tukaandika sisi tukafanya kazi. Sisi tunachofanya ni cha kwetu, hakina mtu ambaye kwa kimelingana cha kwake.
Nasikitika sana kukuacha mama, naona sasa dunia yatutenga mama.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.